Nitaendelea na darasa langu la kuwafundisha, hususan nawafundisha wanawake ili wawe na disiplini ya kuongea, wawe na disiplini ya kusema na kuishi kwa waume zao. Ehe. Darasa la kwanza nimaliza la kusema wanawake walio wengi hawajitambui kwa kutoa siri za waume zao ndani, wakisema kwamba wanaume hawawatoshelezi. Hilo darasa nimaliza. Lakini nakuja na hili, wanawake wanaheshimiwa lakini hawajiheshimu. Si ajabu hicho eh? Wanawake wanathaminiwa lakini hawajithamini. Kwa nini hawajiheshimu? Kwa nini hawajithamini? Leo wanawake wamekuwa kama bidhaa, kama vile biashara aina ya nyanya, maji, tomate au yani tomate, mchicha na nini. Biashara inauzwa. Leo wanawake wanajiuza. Kiukweli jamani, inasikitisha. Wanaheshimiwa lakini hawataki kujiheshimu. Wanathaminiwa lakini hawataki kujithamini. Jiulize sasa, kapotea kwenye msitu asiouona? Kapotea kwenye giza la usiku wa manane? Au kajipoteza mwenyewe huku akiwa anaona mchana? Nimeuliza swali. Yaani ndio maana siku zote wanasema hivi, kukua kwa binadamu sio kuwa na mvi nyingi wala kuwa umri. Hapana, kukua kwa mtu ni hekima, busara zake zitumike na zionekane zinafanya kazi gani. Sasa ulikuwa hujui hilo? Ulikuwa hujui? Sasa kama unajua, nisikilize vizuri wewe unayeniona, unayenitazama na kunisikiliza. Leo mwanamke mmoja ana watoto watano, sita, mababa watano, sita. Kila mtoto ana baba yake. Jiulize sasa, huyo haitwi malaya au wala haitwi msharati. Yaani huyo yeye kajigeuza kama kabisa na kajiwekea nafasi, yeye ni mfanya biashara. Yaani hataki, yani yeye amekuwa chuma ulete. Yani yeye ni chuma ulete. Na wanaume tayari walishajua huyu mwanamke ana watoto wangapi? Ana watoto watano, sita. Wa baba wangapi? Wa baba sita. Anajua huyu sio mwanamke huyu. Sio mwanamke kwa sababu ndugu zangu, kuna mke wa mtu na mwanamke wa watu. Hivi umenielewa hapo? Umenielewa vizuri? Kuna mke wa mtu na mwanamke wa watu. Mwanamke wa watu lazima azae watoto wa watu. Mke wa mtu lazima azae mtoto wa mtu. Ala. Ndio hilo darasa nitaloendelea nalo. Kwa nini mwanamke mmoja anakuwa na watoto watano, sita, alafu na mababa wanakuwa watano, sita kama watoto walivyo? Hilo darasa lifuatilieni vizuri na mtelewa. Huyo humo hamna mwanamke, hicho ni kizingiti kibovu. Kizingiti kibovu. Endelea, endelea, usikate tamaa na wala usichoke kunifuatilia. Hilo ndio darasa nitakalo kuwa nalo la mwanamke mmoja anakuwa na watoto watano au sita, mababa sita. Hilo ndio darasa nitakaloendelea nalo. Ala. Bye, tutazidi tu. Msichoke kunitazama wala kunifuatilia.
Nataka muelewe, wakina baba vijana, wakina baba mlioa, wakina vijana mnatarajiwa kuoa, mabinti mnatarajiwa kuolewa, wakina wanawake mliolewa na ambao mjaolewa, mtafakari kisha mchukue hatua. Kuna mke wa mtu na mwanamke wa watu. Sasa huyu mwanamke wa watu lazima azae watoto wa watu. Mke wa mtu lazima azae watoto wa mtu. Sijui mmenielewa? Pamoja.